Hakuna jambo kubwa katika nchi yoyote zaidi ya amani na utulivu. Mengine yote hayatoweza kufanyika kama hakuna amani na utulivu. Ingekuwa vizuri kwetu sisi wanasiasa tukazungumza jinsi gani tutafanya kuwasaidia wananchi wetu, tushindane katika kuleta maendeleo ya afya, ya elimu, ya maji, ya barabara, ya uwezeshaji wananchi. Hayo ndio ya kuzungumza, tushindane katika hayo. Leo kama mimi nimejenga hospitali za wilaya zote, wewe sema utajenga kitu chengine kikubwa zaidi. Lakini badala yake tusianze kuzungumza kufarakanisha watu, kuleta ubishi na ugomvi ndani ya nchi, hatutotoka salama. Ombi langu kwa wananchi, amani na utulivu. Hilo tunaelekea sasa kwenye uchaguzi. Historia tunaijua. Serikali ya watu wa China walituahidi kutujengea nyumba za wafanyakazi. Kwa hakika nimefarijika sana kuona utekelezaji wa ahadi yao hiyo leo imekamilika. Hatua hii ya kujenga makazi ya wafanyakazi karibu na hospitali ina lengo la kuwapunguzia masafa watoa huduma za afya na kuboresha huduma za matibabu kwa wananchi. Kwa hivyo tuna kila sababu ya kuishukuru na kuipongeza serikali ya watu wa China kwa kuunga mkono vipaumbele muhimu vya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, hususan katika sekta hii ya afya. Natoa wito kwa uongozi wa Wizara ya Afya na kwa wafanyakazi watakaoishi katika nyumba hizi kuhakikisha wanazitunza na kuzingatia kuwa gharama zilizotumika kujenga majengo haya ni kubwa. Ni vizuri mkahakikisha mnaweka utaratibu ulio mzuri wa kuzifanyia ukarabati kwa wakati stahiki ili ubora wake uendelee kudumu kwa muda mrefu. Natoa pongezi maalum kwa wale wote mliokuwa na jukumu la ujenzi na usimamizi wa mradi huu, kuanzia kampuni ya Zhengtai Group ambao ni wakandarasi waliotekeleza mradi huu, mafundi, vibarua na nyote mliochangia hadi kukamilika kwa mradi huu. Leo tumekabidhiwa na kufungua nyumba hizi za hospitali ya Abdullah Mzee. Kipindi kifupi kijacho tutaweka mawe ya msingi katika ujenzi wa nyumba nyingine za wafanyakazi katika hospitali za wilaya, ikiwemo hospitali ya Kinyasini ya wilaya ya Wete, hospitali ya Vitongoji kwa wilaya ya Chake Chake na hospitali ya Micheweni kwa upande wa kisiwa cha Pemba. Kwa upande wa Unguja tunajenga nyumba za wafanyakazi katika hospitali ya Kitogani wilaya ya Kusini, hospitali ya Mwera Pongwe wilaya ya Kati na hospitali ya Pangatupu kwa wilaya ya Kaskazini B Unguja. Ujenzi wa nyumba hizo hivi sasa unaendelea na matarajio yangu miradi hiyo nayo itakamilika kwa wakati uliopangwa. Baada ya kukamilika miradi hii, tutakuwa tumeondoa kwa kiasi kikubwa tatizo la kukosekana kwa makazi ya watumishi wa afya kunakosababisha kuzorota kwa utoaji wa huduma kwa wakati katika hospitali zetu. Ahadi yangu kwenu ni kwamba tutatoa huduma bora za afya katika nchi hii, kusiwe na sababu ya kwenda Unguja kwa wananchi wa Pemba na wala kusiwe na sababu ya kwenda Dar es Salaam wala India. Mambo yote yafanyike hapa. Hivi karibuni, kama mlisikia, tumesha saini mkataba wa hospitali kubwa ya kimataifa itakayojengwa Binguni kule Zanzibar. Hiyo ndio itakuwa hospitali ya rufaa. Rufaa ambayo ni zaidi ya Mnazi Mmoja. Rufaa ile ambayo itafanya vitu vyote hapa hapa, hatuhitaji tena kumpeleka mtu yoyote India. Ahadi yangu ni kwamba serikali itaendelea kuhakikisha tunasimamia mambo haya ili wananchi wetu wapate huduma bora za afya.
Mheshimiwa mgeni rasmi, umetuagiza hospitali ya Mkoani iwekwe MRI machine na fedha za kufanya kazi hizi umeshatupa. Tunaamini kwamba baada ya miezi miwili Abdallah Mzee Hospital kutakuwa na MRI service. Haina haja tena kumpeleka mgonjwa Unguja kwa ajili ya kufanyiwa uchunguzi kwa MRI.
ICU ile pale Dr. Mwinyi anajenga, na hospitali tatu mpya zote zina ICU. For number of years tumeishi Pemba kutoa matibabu, hakuna hospitali na ICU. Nani kama Dr. Mwinyi?
Mradi huu unahusisha majengo manne, mablok matatu ya ghorofa tatu kwa kila moja na jengo moja la ghorofa nne, na ndani yake mkiwa utahudumia familia 76 ukijumuisha familia 52 ambazo zitatumia chumba kimoja kimoja kinachojitegemea kama studio na familia 24 kwenye vyumba viwili viwili vilivyojitegemea kila familia.
The completion of these houses of staff at the Abdullah Mzee Hospital fully witnessed the joint practice of the people-oriented development concept by the Chinese government and the Zanzibar Revolutionary Government, which deepens the friendship between China and Zanzibar people. The friendly bilateral cooperation between our two countries is an important part of the China-Tanzania relations, and our friendship has become stronger over the past 60 years. In recent years, high-level exchanges between China and Zanzibar have been frequent. The bilateral relations have become closer and closer.